Kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro imeagiza ofisi ya mkuu wa wilaya ya Same kuhakikisha wahalifu wote waliokata na kuchoma bomba za mradi wa maji wa Mronyo Kisangara Mpirani kukamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria. Agizo hilo limetolewa na mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa MNEC kupitia mkoa wa Kilimanjaro Suleiman Mfinanga wakati wa ukaguzi wa utekelezaji wa ilani ya chama hicho katika miradi mbalimbali ya maendeleo.
Ndugu zangu, serikali ya Mama Samia inafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba inamtua mama ndoo kichwani. Mama Samia oye! Lakini mwenyekiti, jambo la kusikitisha ni kwamba yani mradi haujaanza ukafikia wapi, tayari shilingi 880,000 imeshapatikana kama hasara ya mabomba yaliyokatwa na watu. Kwa hili haliwezi kuvumilika, kwa sababu kwa kweli fedha zinazoletwa kuna mahali pengine zingeweza kusaidia watu wengine, lakini zimeletwa ili zisaidie watu wa Maore, Miroyo, Kalemawe na Makokane, lakini watu wanakata kwa makusudi mabomba wanachoma. Hili sio jambo la kuvumilika. Tunaomba wananchi wote wao walinzi wa mradi huu wahakikishe, kwa sababu haiwezekani mabomba 20 yachomwe pasipo na mtu hata mmoja anayefahamu. Kwa hiyo niombe tu viongozi wetu wa serikali, tarafa huko hapa, tunaomba tukupe maagizo maalum kwamba kwanza waliofanya uhalifu watafutwe, lakini mradi ulindwe kwa gharama yoyote ile, kwa sababu mradi ndio unasaidia kina mama, kama tulivyoona maji yako karibu hapa. Sasa mradi unaletwa alafu sisi wenyewe tunauharibu tena, ili jambo sio la kuvumilika. DC ameshafanya kazi kubwa, mkurugenzi ameshafanya kazi kubwa, mradi umeshakuja hapa, tuangalieni mradi unatusaidia. Kina baba, sisi ndio tunaweza kuwatambua wahalifu kwa ukaribu zaidi. Tuhakikishe tunalinda mradi wetu huu, ni wa fedha nyingi. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi fedha zinazokuja huku zinatakiwa miradi itekelezwe kwa 100%, lakini sasa hivi tumeona kuna changamoto kidogo kwenda kwenye kijiji cha Makokane. Mwenyekiti, maelekezo yetu ya kamati ya siasa ya mkoa ni kwamba mwezi wa 10 uhakikishe tarehe 15 maji yameshatoka, yameshafika Makokane, yameshafika kijiji kinachofuata, ili lengo letu la kumtoa mama ndoo kichwani liwe limetimia. Kwa hiyo tunaomba ndugu zangu tulinde mradi. Mradi ni wa thamani kubwa, unaleta tija kwetu, tunakuwa na manufaa mengi, watoto wetu wataenda shuleni kwa wakati, kwa sababu ile kuwatuma maji mbali na nini inakuwa sio jambo zuri sana. Mradi ni wetu, tuangalieni, ushatekelezwa kwa kiasi hichi. Kwa hiyo tunaomba sasa kwa haya makubwa namna hii yaliyofanywa na Mama Samia, mumuunge mkono Mama Samia 2025. Mnasemaje kina mama? Mama Samia.
Licha ya utekelezaji wa mradi huo, meneja wa RUWASA wilaya ya Same Abdalla Geugadeka ameeleza changamoto wanazokabiliana nazo zikiwemo za uhalifu na uharibifu wa miundombinu.
Ulianza kujengwa tarehe 30 mwezi wa pili 2024 baada ya kusaini mkataba tarehe 16 mwezi wa pili 2023 kati ya wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini na Buzabona and Sons Company Limited. Jumla ya gharama ni zaidi ya bilioni 1.6, kwa maana kuna pesa zingine ambazo mabomba yalinunuliwa ambayo yako kwenye mkataba mkandarasi. Kwa mradi unalenga kutoa huduma katika vijiji viwili vya Mpilani, yani kata ya Maole, na Makokane kata ya Kalemawe, vyenye wakazi 6826 sawa na asilimia 2.25 ya wakazi wilaya ya Same. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkataba kati ya Buzabona and Sons Company Limited na RUWASA unahuisha ufungaji wa mabomba yenye kilomita 22.24, ujenzi wa matanki mawili yenye ujazo wa lita 100,000 na lita 150,000 pamoja na ujenzi wa vituo sita vya kuchotea maji. Katika mkataba huu, ili kupunguza gharama za mradi, serikali inahusika kununua mabomba ya mradi kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa kazi ambazo zinaendelea kukamilika ni ulazaji wa mabomba, ni ulazaji wa bomba kuu kutoka kitongoji cha Mloyo kwenda Mpilani. Kazi hii imefikia asilimia 75. Kazi zilizokamilika ni kulaza mabomba kutoka chanzo cha maji kwenda kwenye matenki yote mawili na kulaza bomba kutoka kwenye matenki kwenda Makokane na Mloyo. Baadhi ya wakazi wa kitongoji cha Mloyo wameanza kunufaika na mradi kwa kupata huduma ya maji safi na salama. Nje ya kunufaika na huduma hii, wakazi wa vijiji hii husika wananufaika kiuchumi kwa kupata ajira ndani ya mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna changamoto. Changamoto tulionayo ni katika mradi huu ni uharibifu na uhalifu.
Kiasi cha mabomba 20 ya nchi 8 yenye thamani ya 880,000 zilichomwa moto na wakazi wa kata ya Luguru, na pia uharibifu katika mradi umeanza kwa baadhi ya wananchi wasio waaminifu kukata mabomba kwa makusudi.
Mradi huo wa maji unategemea kukamilika mwishoni mwezi Novemba mwaka huu na unatarajia kuwanufaisha wakazi zaidi ya 6,800 sawa na asilimia 2.5 wa wakazi wote wa wilaya hiyo. Nikiripoti kutoka Same, Mary Anton.
Hii ni STV.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu ni kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.